Bahati nasibu ya kuja kuwa mkazi wa kudumu wa Marekani. Hii bahati nasibu inachezeshwa kila mwaka, inafahamika kwa jina la Green Card Lottery. Sasa basi, katika video hii ninataka kukuelezea Green Card Lottery ni nini au bahati nasibu hii ni nini, vigezo vyake ni vipi, na je, wewe una vigezo au una masharti ambayo unaweza kukamilisha kuweza kuomba hii hapa, na faida zake ni zipi? Kwa sababu kuna watu wengine wanasema, oh bwana, mimi sitakwenda Marekani, nafurahia maisha yangu ya hapa hapa. Sijakataa, lakini nitakwambia faida zake ni zipi kwako na kwa watoto wako, ili uweze kuangalia kama kuna umuhimu wa kuomba au kutokuomba. Lakini najua kuna watu wengine wanajiuliza maswali. Huyu jamaa anazungumza maswali ya Green Card Lottery. Mimi naongea Kiswahili, okay, lakini mimi ni Mtanzania. Kwa mfano, Tanzania imefungiwa, au labda mimi mtu wa Sudani ilifungiwa, ina ile travel ban. Kwa nini niombe? Nitakuja kuchanganulia kwamba travel ban haina maana kwamba huruhusiwi kuomba Green Card Lottery. Karibuni sana, ni mimi hapa Ernest Boniface Makulilo EBM nikiongea toka hapa nyumbani kwangu Missouri, Marekani. Sasa basi, leo hii hapa ndiyo tarehe ya kwanza ya kuomba Green Card Lottery inaanza, ni tarehe 7 mwezi Oktoba mwaka 2020. Bahati nasibu hii unaomba kwa kompyuta. Unaomba ni mara moja, huwezi kuomba mara nyingi. Inachezeshwa, unaruhusiwa kuomba kuanzia tarehe 7 Oktoba mpaka tarehe 10 mwezi Novemba mwaka huu. Matokeo yatatoka tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2021. Hii tunaita ni DV Lottery 2022. Maana yake ni kwamba unaomba Oktoba mpaka Novemba mwaka huu 2020, matokeo yanatoka mwezi wa 5 tarehe 8 2021. Watu wanaanza kuomba visa au kuja Marekani kuanzia Oktoba 1 mwaka 2021 mpaka mwezi Septemba mwaka 2022 ndio wanatoa wapate visa. Kwa hiyo ndio maana tunaita DV Lottery 2022 kwa sababu fiscal year ya 2022 inaanza Oktoba 1 mwaka 2021. Sasa basi, Green Card Lottery ni nini? Kama nilivyosema ni bahati nasibu. Kwa ili kama ni bahati nasibu, maana yake ni kwamba ukishinda hiyo bahati nasibu unapewa green card, unapewa haki ya kuwa mkazi wa kudumu wa Marekani, yani permanent resident of the great United States of America. Sasa basi, ili kuweza kuwa mkazi wa kudumu, yani permanent resident au green card holder, hilo ni nickname ya hilo kitu kinachoitwa green card. Sasa kuna vitu kadhaa inabidi uvifahamu. Green card ni nini kwa ujumla wake? Kama nilivyozungumza, ni kuwa mkazi wa kudumu Marekani. Huyu raia wa Marekani. Kwa mtu mfano ni Mtanzania, Tanzania haina uraia wa nchi mbili. Ukiwa na green card haina maana kwamba umeukana uraia wako wa Tanzania. Utaendelea kuwa raia wako wa Tanzania kama kawaida. Ila ukitaka kuwa raia wa Marekani inabidi kwanza uwe na green card kwa muda wa miaka 5 ndio unaruhusiwa kuomba uraia. Lakini kama ukipata green card kuna njia mbalimbali, mojawapo ni kwa njia ya lottery, njia nyingine ya kazi, njia nyingine ya kufunga ndoa, njia nyingine ya kuwa mkimbizi. Kuna njia kadha wa kadha za kupata green card, kuna njia ya investment na njia nyinginezo kupata green card au kuwa mkazi wa kudumu wa Marekani. Sasa basi, ukipata kwa kutumia njia ya ndoa, baada ya miaka 3 unaruhusiwa kuwa raia wa Marekani. Ila kama ukipata kwa njia nyingineyo inabidi usubiri miaka 5. Haya, tukimaliza hilo hapo, faida zake ni zipi? Ukiwa na green card, maana yake maisha yako yote hutakuja kuomba tena visa ubalozi wa Marekani unapotaka kuja Marekani. Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni kwamba utakapokuwa Marekani unaruhusiwa kuomba au kufanya kazi katika sehemu nyingi sana na bila kuwa na masharti mengi ya kuzuiliwa kufanya kazi masaa mengi au baadhi ya mfanyakazi au baadhi ya kampuni fulani. Nitakupa mfano. Ukiwa mwanafunzi hapa Marekani unatakiwa kufanya kazi katika ndani ya chuo kikuu utakachokuwa unasoma, on campus jobs, na ni masharti ya masaa 20 kwa wiki. Ukiwa umekuja kwa ile visa ambayo tunasema ni H1 visa, ambayo ni visa ya kufanya kazi, unakuja hapa Marekani unafanya kazi, lazima ufanye kazi kwa mwajiri wako tu, uruhusiwi kufanya kazi kwa mwajiri mwingine. Kwa kila visa unayokuja hapa unakuwa na masharti yako. Ukija kama kutembea, tourism au visiting visa, huruhusiwi kufanya kazi kabisa. Ila ukiwa na green card unaruhusiwa kufanya kazi katika masaa 24, masaa yote 24 ni nguvu yako tu. Kazi ambazo huwezi kuzifanya ni zile kazi ambazo zinatolewa na serikali kuu, federal government. Zile 99% ya zile kazi lazima uwe raia. Na kuna vitu vingine tofauti kati ya raia na mtu mwenye green card. Kwa haraka haraka, raia anapiga kura, green card holder apigi kura. Kitu kingine ni kwamba raia akisafiri kwenda nje ya Marekani haruhusiwi, hana haja ya kuweza hana masharti kwamba lazima akae kwa muda gani nje ya Marekani, anaweza kata miaka 50 nje ya Marekani. Ila ukiwa na green card ukisafiri nje ya Marekani kama ni miezi 6 kwenda mwaka mzima, kuna fomu moja lazima uijaze, lakini lazima uwepo ndani ya Marekani ndani ya mwaka at least mara moja mara mbili, uwepo kiasi fulani, hata kama ni siku 3. Kwa kuna masharti fulani hapa na pale ukiwa mtu ambaye una green card.
Kwa hiyo hata kama wewe huna mpango wa kuishi Marekani, omba green card hii. Kwa nini? Kwa sababu utakapokuwa na green card hii unaandaa future ya watoto wako. Unaweza kuwa unakuja vacation Marekani mara moja kwa mwaka, huhitaji kuomba visa, unakuja unakaa siku 5, wiki, unaondoka zako. Lakini green card unakuwa nayo ile pale. Watoto wako wanakuwa na green card. Maana yake watoto wako wakitaka kuja kusoma chuo kikuu, wakitaka kupewa mikopo au scholarship, wana apply kama watu wenye green card wengine au raia wa Marekani, na anakuwa na hizo fursa zingine kama mtu mwingine. Kwa haina maana kwamba ukiwa na green card maana yake ni kwamba umeukana uraia wako. Kwa watu kama walioko Kenya, walioko South Sudan na nchi nyinginezo, wenyewe wanaruhusiwa. Burundi, Rwanda, unajua Kiswahili wote mnafahamu kwamba Ukongo mnaruhusiwa na raia wa nchi mbili. Kwa kama ukiomba kuwa na green card ukiamua kuchukua uraia is up to you. Unakuwa na uraia wa Marekani, unakuwa na uraia wa nchi nyingine. Kama Kenya una uraia wa nchi mbili. Kwa hawahofii kama vile Tanzania kwamba niwe raia wa Marekani au nisiwe raia wa Marekani. Hilo ni jukumu lako wewe kama wewe kuangalia, je, faida za kuwa raia ni zipi na faida za kutokuwa raia ni zipi. Hiyo ni jukumu lako wewe kama wewe. Siwezi kukuambia. Mimi na sababu zangu kwa nini niliamua kuchukua uraia wa Marekani, ila kama wewe utotaka ni faida zako wewe na malengo yako yako vipi. Tukitoka hapo tuje sasa kwenye lottery. Kwa hiyo nimesema kuna njia nyingi, lakini leo nazungumzia njia moja, njia ya green card lottery. Sasa lottery hii hapa inachezeshwa bure. Inachezeshwa bure, hakuna kulipia hata senti moja. Usije ukatapeliwa na mtu. Na kuna website nyingi sana za kitapeli. Kwa website ya Green Card Lottery ambayo nitaiweka kwenye video hii hapa inaitwa ni www.dvprogram.state.gov. DV stands for Diversity Visa Program, kwa ni DV program.state. State inasimama kwa Wizara ya Mambo ya Nje, ni Department of State, na ile .gov maana yake ni Government of the United States of America. Hiyo ndiyo domain name pekee ya serikali ya Marekani. Ukikutana na website yote ile pale kwamba green card apply hapa ina .com, .net, .org, whatever, hizo zote ni fake. Green Card Lottery kama inavyozungumziwa na serikali ya Marekani, kuapply ni bure. Ukishinda sasa ndio kuna kulipa hela unapoenda kuprocess visa, na hiyo hela unalipa ubalozini, usimlipe mtu yote yule pale. Hata kama nikiwa ni mimi nikikwambia nilipe hela, usinipe. Application ni rahisi mno, unaweza ukaijaza wewe mwenyewe. Kivipi ni rahisi mno? Kwa sababu application inataka jina lako, tarehe yako ya kuzaliwa, umezaliwa wapi, passport namba yako, nitazungumzia passport. Kama una mke una mume, unaweka pale, unamweka na information zake. Kama una watoto unaweka information zake na kuna picha. Kwa hivyo ndio vitu vya kuvifahamu. Sasa basi nije kuangalia masharti. Masharti yafuatayo ni muhimu sana. Sharti la kwanza ambalo limeanzishwa mwaka jana ni sharti la passport. Kama wewe unaomba green card lottery, lazima uwe na passport. Kuna sababu nyingi sana kwa nini wameanzisha passport requirement. Watu wengi walikuwa wanatumia majina fake, madude gani. Kwa lazima uwe na passport, hati ya kusafiria. Achilia passport photo, nitazungumzia passport photo, nazungumzia ile passport, hati ya kusafiria, travel document. Sasa watu walioko wengi wa East Africa, Tanzania passport hizi za zamani unasema kwamba haturuhusiwi kuzitumia, lakini kama hauna hii passport mpya ya blue ya East Africa, unaweza kutumia ile passport ile ya zamani, kwa sababu kama deadline yake haijaisha unaweza kaitumia ile passport. Kama hauna passport kabisa, nenda kaombe ile tunasema ni passport ya ile tunasema ni emergency passport, au ile wanasema ni emergency travel document. Unaona, kwa Kenya unalipa sijui unalipa ni hela ndogo, kwa Tanzania shilingi 18,000, 20,000, na unapewa ndani ya siku 2 siku 3 unakuwa umeshapewa passport yako. Ni kikaratasi kimoja unapewa ni emergency passport au travel within East Africa. Ni rahisi mno kuipata. Kwa apply ile pale. Usije ukasema mimi sina passport, naomba waiver. Kwa sababu kuna sehemu moja pale kama you don't have the passport, lazima uwe either ni mtu ambaye unasema ni stateless. Mtu ambaye huna, you don't belong, hauko katika nchi yote ile pale duniani. Kuna watu wachache sana katika hiyo nchi, katika hii dunia ambao hawako belong katika any state. Lakini au kitu cha pili, uwe mtu ambaye unatoka katika nchi ya kikomunist, nchi ya kijamaa ile ya hatari. Kwa mfano kama mtu anatokea mfano kama nchi kama mfano kama Cuba, kwamba huwezi kuprocess visa passport kwa sababu unatoka katika ile communist controlled country. Ile sura sio unatoka Tanzania, unatoka Kenya, unatoka Uganda, unatoka Burundi, unatoka wapi? Unasema mimi natoka communist country. No, hiyo sio communist country. Kitu cha tatu, kama huna passport, basi una barua umepewa na waziri wa mambo ya nje wa Marekani au waziri wa mambo ya ndani wa Marekani, unasema ni Department of Homeland Security, Secretary of Department of Homeland Security or Secretary of State, akupe barua kwamba amekupa waiver. Amekupa. Sasa huna hizo barua. Kwa katafute emergency passport kama huna passport. Lakini what if passport yako ina expire mwezi huu wa 10 tarehe 20? Ukiapply leo passport yako ija expire leo, Uko okay. Hata kama passport ina expire kesho, kesho kutwa, lakini siku ya kuomba passport yako ikuwe valid, unaruhusiwa kuitumia. Kwa hiyo ni kitu kingine cha ni clarify. Haya, inakuja kitu kingine ni kwamba swala zima la lazima uwe na elimu ya at least ya high school form 6 high school na kuendelea, au kama huna elimu ya high school basi uwe na elimu ya uwe una experience ya kazi ya miaka 2. Experience ya kazi huijazi wakati unafanya application. Experience ya kazi unakuja kuionyesha ukishashinda. Kwa watu kujaza form ni unajaza tu work experience, yani education, kwamba education level yako ya elimu wewe ni primary, ni secondary, whatever, unajaza pale. Hiyo imemalizika. Ukishinda sasa kuna vitu vingine unakuja kuvionyesha. Usidanganye, weka level yako ya elimu. Kitu kingine ni muhimu ni picha. Sasa picha, ngoja nionyesheni mfano wa picha ambazo zinatakiwa. Picha inatakiwa iwe black, yani iwe picha background yake kama hii hapa, iwe ni nyeupe tupu. Kumbuka passport hizi visa za Kimarekani, unaonyesha unapotaka kupiga hii picha, piga picha kama hivi. Unaona unavyosema piga picha kama hivi, namaanisha kwamba picha kupiga namna hii hapa, acha space. Juu ya kichwa cha huyu mtu kuna space, alafu kushoto kuna space, kulia kuna space. Kwamba kuna space kubwa. Ukishamaliza kitu cha namna hii hapa, ndipo unapoenda kufanya nini? Unapokwenda kufanya editing. Unapoenda kufanya editing. Na kuna video ambazo nimezungumzia, kwa mfano picha hiyo hapo, ukienda kuiedit unaifanyaje? Unaiedit, unaipunguza na kuwa kama namna hii hapa. Sasa kuna video ambayo nimeonyesha kwamba jinsi gani unaweza kuedit kwa kutumia simu, unaweza kuedit kwa kutumia kompyuta. Kuna website ambayo inaitwa egreencardphoto.com, unaweza kutumia kuedit, ni rahisi sana katika mazingira ya namna ile pale. Kitu kingine ni kwamba usidanganye, kuna kitu marital status. Umefunga ndoa, wewe ni mme au ni mke. Marital status, kama hujai kufunga ndoa, andika you are unmarried. Usiseme mimi huyu ni mchumba wangu, hakuna status ya mchumba kwenye application. Weka huyu ni mme wangu, huyu ni mke wangu. Legally married. Kama ni mchumba, usiweke pale sijui girlfriend wangu, boyfriend wangu, hakuna. Kama umeachana na mtu, legally separated by court. Kwa kuna, kaangalia zile instructions zile pale, uziweke sahihi. Ukiweka pale kama wewe ni single, kwa sababu huna picha ya mke wako, picha ya mume wako, au umekorofishana naye umeenda kuweka pale hivyo, alafu umeshinda unakuja kusema bwana mimi nimeolewa au nina mke, wanakunyima visa. Hicho kitu cha muhimu. Kwa weka kitu ambacho kinafaa. Kama umefunga ndoa, weka hicho hapo. Swala lingine, mtoto. Mtoto lazima awe, kwanza kuna sifa za mtoto, lazima awe biological au mtoto wako wa kambo. Yaani mtoto wa kambo maana yake ni kwamba umefunga ndoa na mtu, alafu yule mtu ulifunga naye ndoa ana mtoto, wewe sio biological father, sio baba wa asilia. Kwa yule mtoto ni wa kwako, unamuingiza pale kama ni na yule pale, unamuongeza pale. Lakini hata kama una mtoto hukai naye nyumbani kwako, as long as ni biological mtoto wako ni mtoto wako halisi, hata kama anaishi na mama yake, anaishi na shangazi, hakuna tatizo, ni mtoto wako. Weka information zako hapo, na picha ya mtoto lazima iwepo kama hiyo hapo naizungumzia. Kitu kingine, kama umeadopt mtoto, kuadopt mtoto haina maana kwamba kwa sababu umemlipia mtoto ada, si kwa sababu baba yake, babu yake au dada yako amefariki umemtunza yule mtoto basi sasa yule mtoto wako. No, lazima yule mtoto uwe mumwasili katika njia zinazofuata za kisheria. Lazima kuwa kuna legal adoption toka mahakamani, at the court of law, wakwambie you have legally adopted this child, ndio unakuja kumweka pale. Na mtoto awe wa biological, awe ni wa kuadopt, awe ni stepchild, lazima awe ana umri chini ya miaka 21. Kwa kama una apply leo tarehe 7 una apply leo, mtoto tarehe 20 anatimiza miaka 21 kesho. Leo iko okay, lakini ukienda ku apply kesho, ile siku ya miaka 21 haruhusiwi. Kwa hiyo hicho ni kitu cha namna lazima ukiangalie. Aya, ukitoka hapo kuna vitu vingine vya muhimu ambavyo inabidi vifahamu kupitia Green Card Lottery. Unapoenda kuapply, haijalishi umekuwa wa kwanza kuapply, haijalishi umekuwa mtu wa mwisho kuapply. Haijalishi. Wewe ukiapply vigezo vile pale hakuna tatizo. Ukimaliza kuapply, mwishoni pale kuna kitu kinatokea neno success, kwamba this is the confirmation number na mambo mengine. Hawakutumii confirmation number kwenye email yako. Piga picha ile confirmation number, chukua confirmation number, jitumie kwenye email yako, mtumie hata rafiki yako kwenye WhatsApp. Print out, weka kwenye vyeti vyako, usije ukaipoteza ile namba, ni muhimu sana. Utakuja kuitumia kuangalia matokeo tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2021. Kitu kingine, maswali mengine ya haraka haraka. Je, ninaweza kuapply kutumia simu? Ndio, unaweza kuapply kutumia simu as long as simu yako ina internet nzuri. Je, naweza kupiga picha kutumia simu? Ndio, as long as simu yako inatoa picha yenye quality nzuri.
Bwana, upige picha nje kipindi cha jua lipo, unaweka shuka au kitambaa cheupe, unapiga picha afu unaenda kuedit kwenye hiyo website ambayo nimeizungumza, ambayo nitaiweka hapa kwenye video hii hapa. Kwa hivyo ni vitu vichache vichache vya msingi ambavyo tunaviuliza. Ukikosea kwenye mtoto, nirudie tena kwenye mtoto pale, ukisema ukaweka mtoto ambao sio wa kwako, au ukasema huna mtoto, alafu uja kushinda ukasema una mtoto, wanakunyima visa. Kwa kuna masharti mengi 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 mno ambayo unataka uhakikishe unafanya hii application bila matatizo. Katika picha, kama uli apply mwaka jana, mwaka huu unataka kuapply, usitumie picha ulitumia mwaka jana, watakudisqualify. Haya, tuje kwenye travel ban. Tanzania, Sudani na nchi nyinginezo ziko katika travel ban. Watu wengine wanajiuliza, je, sasa mimi kwa nini nita apply vipi kwa Tanzania imezuiliwa kucheza green card iko kwenye travel ban ya DV lottery? Tanzania na hizi nchi na Sudan tuchukulie specific, ni kwamba hazijazuiliwa kucheza. Walichozuia ni kwamba hawatotoa visa ya DV lottery winners. Naomba unielewe kwa makini. Unaruhusiwa kucheza. Ukicheza ukashinda. Ukishashinda kuna ule muda wa kupress kwenda kuchukua visa. Kama ule muda, sababu tunasubiri DV 2022 ni mwaka 2022. Kwa hiyo application, yani visa zinaanza kutolewa tarehe Oktoba mwaka 2021 mpaka Septemba mwaka 2022. Kwa kipindi cha mwaka Oktoba 1, 2021 mpaka Septemba 30, 2022, kama Tanzania itakuwa bado kwenye travel ban, basi hapo ndio hutopewa visa. Ila hujazuiliwa kucheza. Unaona mpaka hapo? Kwa hiyo kama ni Mtanzania, kama ni mtu wa Sudani, unaruhusiwa kuendelea kucheza regardless. Na nakuhakikishia kwamba Tanzania itaondolewa kwenye travel ban hivi karibuni, kwa sababu tu kwamba kigezo cha kupelekea Tanzania kufungiwa ni vitu vichache mno. Siwezi kutaja sababu zote, lakini sababu tu ya haraka haraka ni kwamba kuna masuala kwamba kwa mfano ukipoteza passport, lazima ile passport iwe utoe taarifa katika Interpol na serikali ya Marekani kwa masuala ya kupambana na ugaidi. Kwa kuna vitu vidogo vidogo kama vya namna ile pale, ilikuwa ni swala la kilogistics kucoordinate kwa mujibu wa barua iliyotolewa na Department of Homeland Security walivyoelezea sababu gani zilizopelekea Tanzania kufungiwa. Kwa hiyo sio sababu kubwa sana na hazihusiani na masuala ya uongozi wa nchi, hawezi kuingilia masuala ya namna ile pale. Nigeria ndio nchi pekee katika Afrika ambayo hairuhusiwi kucheza DV lottery. Na hairuhusiwi sio kwa sababu ya travel ban, hairuhusiwi kwa sababu ili wewe unapoondolewa kwenye travel ban, kuondolewa katika travel, kuondolewa katika participating katika DV lottery ni kwamba nchi yako tayari imetoa watu wenye green card visas 50,000 katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, kwamba kuna watu waliopewa visa ya immigrant visa wamekuwa permanent resident kutoka katika nchi yako 50,000 katika miaka 5 iliyopita, ndio unaondolewa katika hiyo nchi. Lakini kwa Tanzania winners ni wachache sana. Kwa watu wa Tanzania ni watu 200,000 mara kwa mara, 250. Kenya ni watu 2000, 2500, wakienda sana 3000, lakini hawaja kufika 3000 hivi karibuni ni 1800, 2500. Uganda ni hao 300, 400, 100 ngapi, sio wengi sana. Sudani wanakuja mpaka 2500, 3000 huko. Kwa hiyo inategemeana katika mazingira namna hiyo hapo. Kwa hiyo ninachotaka kukuambia ni kwamba hakikisha ndio ka apply. Hii ni bahati nasibu, ni bure, you have nothing to lose kwa kwenda kucheza hii bahati nasibu. Kumbuka kuomba ni bure. Ukishinda ndio maprocess zinakuja zingine. Usiweze kuanza baadaye itakuwaje, weka cheze kwanza bahati nasibu yako. Ni mimi hapa Ernest Bwana Makulilo. Kumbuka kuangalia website yenyewe ya kwenda kuomba iko hapa chini, na usifanye makosa ya kuto kufanya application hii.